Hivi kuna biashara ambayo naweza nikaanza bila kuwa na mtaji nikawa na simu peke yake? Haya ni maswali ambayo wengi wanajiuliza. Naitwa Jacqueline Ruwaichi, mkufunzi, mfanyabiashara na mkufunzi kwenye masuala ya biashara. Leo ninasema nanyi jambo moja ambalo wengi wamekuwa wanajiuliza. Inawezekana kweli kuanza biashara bila kuwa na mtaji mkubwa na kwa kutumia simu ya mkononi? Wengi wanaamini kuwa na biashara ni kuwa na mtaji mkubwa, kuwa na sehemu inayoeleweka, kuwa na mahali panakoeleweka, kuwa na stock inayoeleweka, na kusahau kwamba unaweza kuanza na kidogo ulicho nacho, ukatumia malighafi, rasilimali ulionayo hapo ulipo. Simu yako ya mkononi inaweza kubadilisha maisha yako. Ni kujua ni nini cha kufanya, ni fursa ipi au biashara ipi ambayo unaweza kuitumia kwa kupitia simu yako ya mkononi. Kuna mafunzo mbalimbali yanayokuwa yanaelekeza njia sahihi ya kuweza kufanya biashara za aina hizo. Inaweza ikawa ni biashara ndogo tu, inaweza ikawa ni nguo labda za ndani, ikawa hata hizi nguo za kawaida. Inaweza ikawa labda ni viatu, yaani chochote kile ambacho una desire. Haimaanishi mpaka uwe na sehemu kubwa, uwe na frame. Simu yako ya mkononi inaweza kukusaidia kuanza kuijenga taratibu taratibu wakati unajipanga kuhamia sehemu kubwa. Ni kujua njia sahihi za namna gani ya kuikuza hiyo biashara yako kupitia mitandao ya kijamii ambayo wengi wao hawaelewi namna ya kuitumia. Ni kuchukua muda kujifunza namna gani ya kuikuza hiyo biashara, kama ni mtumiaji wa Facebook, namna gani ya kutumia account yako ya Facebook kuweza kutangaza biashara yako, kupata wateja na kuweza kujiingizia kipato. Kama ni Instagram, ni njia zipi sahihi za kutumia kutangaza biashara yako ikafahamika na wengi, wakaweza kuipenda kile unachokifanya na kuweza kununua kwako. Kama ni TikTok, kama ni YouTube, popote vile. Kinachohitajika ni maarifa yaliyo sahihi. Je, uko tayari kujifunza katika hilo? Kwenye kujifunza wengi wetu hatupendi, tunakuwa ni wavivu, hatupi muda. Hujipi muda wa kujifunza, kupata elimu, kukutana na walio sahihi, waliotumia hizo njia za mitandao ya kijamii, wakajifunza, wakachukua hatua, wakatangaza biashara zao na wakafika mbali. Kwa hiyo kwa simu yako ulionayo, ambao unatumia kuperuzi vitu vingine ambavyo sio vya msingi sana au vyenye tija kukupa chochote kitu, hiyo hiyo simu inaweza ikabadilisha mwenendo wako wa kimaisha ikiwa utakubali kuanza upya, kujifunza. Biashara ni nyingi sana, fursa ni nyingi sana ambazo hazihitaji kutumia nguvu kubwa au mtaji mkubwa wa kuanzia. Hazina mlolongo mrefu wa kuzianza. Zinazoruhusu hata simu yako kuifanya na ukajipatia mafanikio au ukafika mbali zaidi. Yamkini unakuwa unawaza ni kitu gani au biashara gani. Kuna mahitaji mengi sana ambayo jamii yetu inahitaji. Kuna bidhaa zinazohusiana na usafi.
Majumbani, maofisini. Ni namna gani ambavyo umeamua kujitangaza, kujibrand ili waweze kuona ulichonacho na wakiagize. Kuna bidhaa nyingi mno. Unaweza kutatua changamoto za watu tofauti tofauti jinsi ambavyo unaona ni sahihi ndani yako na wakaweza kusaidika. Yamkini wazo lako ni la kuhudumia jamii upande wa chakula. Kuna njia nyingi, unaweza ukapika hapo nyumbani, ukatafuta namna ile delivery service, ukajitangaza vizuri, ukajibrandi vizuri na wakakutafuta. Kwa kikubwa ni kujifunza, kuwa na utayari kujifunza. Kwa wewe ambaye unafikiria ni nini cha kufanya, biashara gani ya kufanya kwa kutumia simu yako ya mkononi, niko hapo kushauri, tafuta walio sahihi wa kukuongoza, wa kukushauri, kukupa mwanga ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya. Yamkini una 500,000 hapo mkononi, haujui namna gani ya kuianzisha biashara iliyo sahihi yenye kuweza kusimamia kwa kutumia simu yako na ukafika mbali. Ukipenda ushauri kuhusiana na masuala ya biashara, ukipenda mawazo juu ya biashara ipi ufanye, basi usisite hata kunitafuta. Tutashauriana, tutaelekezana, tutapeana maarifa, tutapeana mbinu, tutaonyeshana ni nini cha kufanya kuweza kutoka hapo ulipo kwa kutumia hiyo hiyo simu yako ya mkononi. Mawinga wengi wanafanya biashara zao kwa kupitia hizi hizi simu za mkononi. Kwa hiyo na wewe unaweza kufika mbali ikiwa utaamua kubadilika kutoka hapo ulipo, kujifunza kwa usahihi kwa waliofanikiwa. Ukiona hii video ni muhimu na inaweza ikamfaa mwingine, usiogope kushare. Unaposhare unasaidia wengi zaidi, wanabadilika na watakushukuru kwa kile kidogo ulichoshare nao. Kwa hiyo share, washirikishe na usiache kusubscribe The Entrepreneur Lifestyle kwa ajili ya kupata update ya mafunzo mengine. Share. Ciao, nawapenda sana.